Jina naitwa Fatma Kiaraza, ni katibu wa Chawa wa Mama jimbo la Chalinze. Chawa wa Mama leo tuko hapa kwenye Mei Mosi kwa ajili ya kuhamasisha, na kazi zetu sisi ni kumsemea Mama Samia. Baada ya kusikia Mei Mosi kimkoa inafanyika Chalinze na mgeni wetu rasmi ni Mheshimiwa Abubakari Kunenge, ni mkuu wa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tukaona Chawa wa Mama leo tuhamasike jimbo la Chalinze, chawa kutoka Bagamoyo, wote tumekutana hapa tupo kwa ajili ya mama. Chawa sisi tuko, kazi zetu ni kumsemea mama. Taasisi yetu inafanya kazi ya kumsemea mama, kusema miradi ya Mama Samia, miradi ambayo tayari imeshalipwa, miradi ambayo imeidhinishwa kama majengo. Mama amefanya mambo mengi sana. Mama ametengeneza miundo mbinu mingi, mama amejenga wodi za mama na mtoto, mama ametengeneza mashule, mama amejenga mashule, mama ametufanyia mambo mengi, vituo vya afya. Kwa hiyo sisi Chawa wa Mama kazi yetu ni kumsemea mama kwa miradi yake ambayo tayari imeidhinishwa.
Ni diwani halmashauri ya Bagamoyo. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kupongeza serikali kwa utendaji wake mzuri wa kazi zinazoendelea katika maeneo yote, kuanzia sekta ya kilimo, uvuvi na sekta zote. Mama kaupiga mwingi, hongera sana. Lakini pia nataka niseme kuhusu kuwabeza watu kujipendekeza kwa mama. Hata nyumbani mzazi, Mama Samia ni mzazi, ni mlezi wa Tanzania wote. Hivyo lazima tuwe karibu naye, tumpende, tumfurahie na tumpe heshima yake na tumpe unyenyekevu wake kama ni mzazi. Huwezi kumbetua mzazi wako kwa sababu wao hawaoni mama anayoyafanya, watayaona tu. Na wanaona kile anafanya kazi hawaoni, hawasikii. Lakini barabara wanazozibeza tunapita nao, mashule wanao watoto wao tunasoma nao, hospitali tunatibiwa wote. Kwa hiyo hivyo vitu visimrudishe mama nyuma.
Naitwa Tatu Bakari Mpogo, ni afisa habari wa jimbo la Chalinze. Chawa Mama tumejipanga. Tumejipanga kuanzia ngazi za matawi, za vitongoji, kata mpaka jimbo. Na kimkoa tunaunganisha na maafisa habari yote kupeleka taarifa zetu kwenye majimbo yetu, kazi tunazozifanya. Kazi kubwa ni kufuatilia kwenye miradi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutaingia kwenye maofisi ya wakurugenzi tujue kazi zilizofanyika na mama ndani ya miaka miwili aliyoifanyia kazi, na tutapokuchukua tutaangalia miradi gani imemalizika, miradi gani haijamalizika, sisi tutaisemea ile miradi. Na Chawa wa Mama kwa sisi kama maafisa habari, Chawa wa Mama kwanza haichagui chama, ni chawa wanaomsemea mama kwa wananchi wote wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Sadiki Mchama, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa Chawa Mama jimbo la Chalinze. Tuko kama chawa kwa ajili ya kumsemea mama mema ambayo anatekeleza kwenye nchi yetu, kwenye mkoa wetu wa Pwani pamoja na jimbo letu la Chalinze. Mengi ametutendea. Tukiangalia ajira nyingi kwa wafanyakazi, mazingira mazuri kwa wafanyakazi, watumishi wake wote wa umma ambao walikuwepo nchi nzima, mkoa, wilaya, jimbo. Kwa hiyo mama amefanya mema mengi sana, na ukizingatia amejenga shule za kutosha kwa ajili kuhakikisha Watanzania wote wanapata elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita bure. Pia vifaa tiba kwenye hospitali yetu vimeanza kusambazwa kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya hadi kata. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa mema ambayo ametutendea na kutekeleza mengi katika nchi yetu, na kukuta kwamba wananchi wa Tanzania tunanufaika kwa uwepo wa mama, tunafarijika, na sisi kama chawa wa mama tunafarijika kwa yale mema mama anayoyafanya, na tuko tayari kumsemea, tuko bega kwa bega pamoja na yeye, hatua kwa hatua. Atakayemvaa mama, chawa tunamvaa.
Kwa majina naitwa Omar Juma Omar, ni mwenyekiti msaidizi wa Chawa Mama katika kata ya Zinga. Yaani leo tuna furaha sana kupata nafasi hii kuwa chawa wa mama. Cha kwanza na furaha kwa sababu chawa wa mama ni watu ambao wanamsemea mama mazuri kwa yale anayoyafanya mazuri. Tusikae tukamsema mama kila kona, ni bora tuingie mitaani tuangalie mama anasemaje na mama ameweka mambo vipi katika nchi yetu.
Naitwa Catherine Lema, ni chawa mama Chalinze. Niko hapa kueleza yale mazuri mama aliyoyafanya. Kwetu sisi wana Chalinze, mama ametupa wamama amani, ametutua ndoo kichwani. Chalinze ni kati ya majimbo yalikuwa na shida ya maji.
Lakini mama alisimamia mradi chini ya kijana wake Mairi Jumaa Aweso, na hatimaye Chalinze sasa tuna maji. Kwa hilo tunasema asante na tutaendelea kusemea miradi ya mama ambayo anaisimamia inaendelea vizuri. Kingine ambayo mama mazuri amefanya ni kumpa mtoto wa kike elimu. Kitu kwa watumishi, mama tunampa asante na tunasema kazi iendelee mitano tena, kwa sababu tumepata madaraja ambapo kwa muda mrefu sana tulisubiri na kiu hii mama akapata kwenda kuitoa kwa watumishi. Ajira katika kada ya afya, ualimu na sehemu nyingine. Chini yake mama ametoa kibali, kazi inaendelea kwa kweli. Hamna jambo linalokwama. Kwenye zahanati tunaona huko tunakutana na wahudumu, tunakutana na majengo, vifaa tiba, tunafurahi kwa kweli. Tunampa pongezi mama na hatutaacha kusemea kazi zake. Kubwa na zito, nchi yetu ya Tanzania imeweza kwenda kufanya operation katika hospitali ya Jakaya Kikwete ya Moi kwa kutumia bila kumpa mtu dawa ya usingizi. Mtu amefanyiwa matibabu pale na jambo limekamilika pale Mloganzila, yuko vizuri. Kwa kweli tunampa pongezi mama, na sisi kama kundi la watumishi tuko hapa kusema mazuri ya mama. Asante.